Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwa ujumla. Kwa jina naitwa Said Khalifa Suleiman kutokea Pemba, wilaya ya Wete, jimbo la Gando. Mimi ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF na ni mgombea ambaye nimeomba ridhaa kupitia chama hichi, na katika jimbo letu la Gando nimefanikiwa kuomba nafasi ya ubunge, na kwa muda ulivyo sasa tumeshafanikiwa kufanya kura za maoni katika jimbo letu na tulibahatika kupiga kura 70. Katika kura 70 tulikuwa washindani watatu. Katika washindani wale watatu tulibahatika kupata kura 62. Mpinzani wetu wa pili akapata kura 6 na mtu mwingine wa tatu akapata kura 2. Kwa hiyo hii imetupa picha ya kuonesha ni jinsi gani wananchi wa jimbo la Gando wanatusapoti katika swala letu zima hili la kugombea, na tumejipanga kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha tunasimama katika jimbo la Gando na tunafanikiwa kupata ushindi katika jimbo la Gando kama chama au baraza kuu la chama litakapoketi kutupitisha rasmi, ambako sasa bado hatujapitishwa, lakini tunategemea mambo mazuri kwenye baraza kuu kwa sababu tumetoka chini huku wakati tumefanya vizuri, tunategemea mazuri pia katika baraza kuu. Lengo na madhumuni la kugombea katika jimbo letu la Gando ni kuweza kulirudisha jimbo letu la Gando katika ramani. Kama tunavyofahamu, baadhi ya wananchi wa jimbo la Gando wanafahamu jimbo lao lilivyokuwa kutokea mwaka 95 mpaka mwaka 2015, ilikuwa ni miongoni mwa majimbo bora kabisa katika wilaya nzima ya Wete, na kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 ni miongoni mwa majimbo ambayo yamepoteza dira kabisa katika jimbo la Gando, kiasi kwamba huduma za msingi zimekosekana, na haya ni masuala ya kiutendaji, masuala ya viongozi ambao walikuwepo, naamini walishindwa kulisimamia hili jambo vilivyo. Kwa hiyo jambo hili limetusukuma sisi kama wanachama na pia ni wadau wa siasa, tukaona kwa nini tusigombee, na nafasi zipo na nguvu ya kuwatumikia wananchi tunayo. Wananchi pia nao wanatusapoti katika hili. Tumeamua kugombea kulirudisha jimbo letu la Gando katika ramani, na tunaomba Mungu katika shughuli ya baraza kuu inayoelekea chama iweze kutupitisha tuweze kufanikiwa kuwa wagombea halali wa jimbo la Gando ili tuweze kufanya mambo mazuri. Na ninachoomba wananchi wa jimbo la Gando wajiandae kupokea mambo mazuri kama chama kitatupa ridhaa ya kupita kama wagombea. Hatuwezi kuona wanachama wetu wanakosa huduma ambazo tayari walishazizoea, na tutakuwa pamoja kushirikiana na viongozi wa chama. Sisi ndio kwanza tumeanza katika siasa, ijapokuwa tulizaliwa katika siasa, lakini kujikita rasmi katika siasa ni muda mchache sasa, lakini tunaamini kwa vile wapo watu ambao wametuzidi na wameshatumikia nafasi mbalimbali kama hizi kwa muda mrefu sana, tutakuwa pamoja nao kuwataka ushauri kwa jinsi ya kuweza kujua jinsi gani tunaweza tukalipeleka jimbo letu katika hali nzuri. Kwa hiyo naomba wananchi wa jimbo la Gando tuwe pamoja katika kukiimarisha chama kwanza na kupambana sisi kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kulipata jimbo letu na kurudisha huduma halali ambayo huduma ambazo pendwa ambazo tulizizoea. Na nachokiamini moyo wa kuweza kutoa huduma kwa wananchi upo, kwa sababu tumezaliwa na watu ambao wamefanya kazi hii kwa muda mrefu, tumekuwa katika kazi hii kwa muda mrefu, tunawashuhudia jinsi walivyokuwa wakilihudumia jimbo mpaka likawa miongoni mwa majimbo bora. Kwa naamini tutafuata nyayo zile zile ambazo ziliachwa, tutaifuata nyayo moja baada nyingine kuhakikisha jimbo la Gando linakuwa jimbo bora na kuhakikisha wananchi wanakipata kitu ambacho wanakihitaji.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.